Kuna huyu jamaa kweli. Huyu ni mnyama sio siri.
Adol tukul. Ore paalo enewueji neponu ang'adie yiok.
Nafikiri ni wa hapa. Liatua loisorroki. Mitu taaduo atinyikaki amu Kenya.
Nilianza kuwasikia wanyama wakiingia saa 7:57. Nikaamka, wakawa wanazunguka nje kabisa. Sasa mimi sijajua kwa wanafanya uhalifu. Wakaendelea kufanya uhalifu kuanzia saa 7:57 mpaka saa 9:30. Ndio nikaamka sasa, nikataka kutoka nje. Nimefungua eti mlango nikatoka, nilikuwa niko na mtoto mmoja, wengine wamelala kwenye nyumba nyingine. Nikatoka nje, tukatoka nje, tukamulika kweli tukawaona. Tukakimbia tena ndani.
Kwa hiyo mmewamulika kabisa na tochi mkawaona.
Si ndio tukarudi ndani kukimbia. Kuingia ndani ikafika saa 10:30. Ilipofika saa 10:30 nikasikia mbwa mmoja amekuja. Akakimbia. Sasa naye alipofika pale wakawa wanamfukuza huyu mbwa. Huyu mbwa akakimbia naye akapita hivi akapita huku kwenye manyumba mengine akibweka akibweka. Aliporudi hivi wakarudi sasa wakati wamekuwa wengi hawa maumbwa. Wakamfukuza eti kabisa. Ikafika saa 10:39. Ndio nikaanza sasa kuwasikia wakitoka. Wakatoka kabisa wakapita mlangoni, wakarudi huku misituni. Maumbwa ndio wakabaki sasa kushambulia nini? Kushambulia hawa mbuzi hapa. Niliamka saa 12 nikaanza kumpigia balozi. Akaniambia samahani maana nimetoka nyumbani ndio nakimbia kazini. Nikampigia tena yule mzee Baki Bibi, ndio yeye akafika. Nikawatuma watoto ndio wakawaita wa vijana, ndio hawa niko nao sasa hapa.
Labda ni mara ngapi kutokea hapa kwako?
Ni mara ya kwanza, ila kuna kipindi fulani tu aliingia hapa nyumbani lakini alikuwa amemkula umbwa. Walikuwa wamemkula kondoo ila alikuwa hajafanikiwa kufa. Walimbakiza kondoo lakini umbwa akafa. Umbwa alikuwa ameng'ang'ana, wakamuua huyo umbwa lakini wakakimbia wakamwacha huyo kondoo.
Hili tukio ni libovu kwa wanyama kuanza kuwashambulia wanyama. Maana endapo hao wanyama watamaliza kondoo, kitakachofuata ni binadamu. Na hii sio tukio la mara ya kwanza. Kuna kipindi nafikiri miaka 6 zimepita, ilianza kutokea mashambulizi wao wanyama kushambulia mifugo. Ikabidi tukaanza kuzungumza, walikula boma baada ya boma, boma baada ya boma, lakini tukajikuta sisi tukaambizana kwamba hebu tujitokeze. Wananchi wakajitokeza kwa nguvu, tukakutana pale. Tukawaswaga, tukaanza kwenye chemchemu. Tukawaswaga, tukatoka, tukaja tukaswaga hapa kwenye chemchemu hapa, hatujawapata. Tukakaa pale kwenye kikao. Viongozi wa mila walikuwepo, mabalozi walikuwepo. Tukasema hawa wanyama hawapo ndani ya pori. Itabidi tuwaswage, tuswage nyumba baada ya nyumba. Maana tulipata mashaka kwamba inawezekana hawa wanyama ni wao wa kufugwa. Tulipotamka hivyo tuweke siku, watu wakasema tuanze kwanza kwenye miwa. Wakasema kwenye miwa hawapo, maana kama hawako mchana ina maana kwamba hao wanyama wanakula na alafu kuna sehemu wanafanyaje? Tutaanza nyumba kwa nyumba. Tukasema na tunaanza hivyo. Sijui ilitokea nini, ikapotezewa. Lakini sasa baada ya wananchi kutoa hilo tamko kwamba tutasaga nyumba baada ya nyumba, nafikiri tutakuwa na zaidi ya miaka 7 ili tukio halijatokea. Ndio linaanza sasa. Na hili sasa sio la kunyamazia. Inabidi sisi kama wananchi kwanza taarifa zitolewe, yani ndani ya kijiji, hata sio kijiji, kwa sababu ile ni kijiji kingine na hiki mashambulizi pia yameingia. Sasa inabidi tukutane, tutafute namna ya kufanyaje, ya kuweka ulinzi. Ulinzi wa misitu wanao kama upande wa serikali, ulinzi wao ni miti. Endapo wanyama wakali wanapokuwa kule kuingia humu, huwa Ni sisi wananchi huwa tunafuatilia. Kwa hiyo ulinzi wa serikali inafanya ulinzi wao na miti, lakini kwa wanyama hatuna ushirikiano nao.
Sawa. Na mzee, kuhusiana na tukio hili, je, umetoa taarifa kwa viongozi wa serikali hasa?
Hili kama ndio nimekuambia, baada ya sisi kuja tumeanza kumtafuta balozi wa eneo hili. Bahati mbaya balozi hayupo, ameenda kazini. Na yeye ndio alikuwa anastahili atoe taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji. Ndivyo hivyo ulikuwa unasema kwamba yeye balozi ndiye atoe nani taarifa kwenye tukio kwenye shina lake, ampe mwenyekiti.
Sawa.
Naye mwenyekiti ajue kwamba atawakusanyaje viongozi ili wajadili hili jambo.
Mimi kama mimi hapa ni bomani kwetu hapa. Kama tukio lilivyotokea ni kwa kakaangu mkubwa. Hii jambo tulishaanza kusikia jambo tokea juzi kwenye kijiji kingine cha jirani. Lishatokea kwa Sakara, kwa Sang'ingi, kwa sijui boma nahitaji kwa Kitasho.
Sasa
Ilitokea tukio tokea juzi. Na filo ni siku ya 4 ya 5 bila kukosea. Kwa hiyo hii ni tukio ya 4 zinaanza kutokea. Kwa kweli kwa usiku wa jana mimi sikuwepo maana pakana kaa kule, huku ni kwa kakaangu. Hii tukio nilikuja kusikia tu asubuhi ya leo. Baada kutoka kwenye jumuiya nikapata utaratibu wa simu nikaja kuona. Kwa hiyo na mimi ninachochangia kwamba serikali atusaidie hiyo jambo.
imetokea kwa boma ya Eliapenda Steven, na mimi sikuwepo usiku. Niliporudi asubuhi nikaja nikaelezwa kwa wanyama wamekula kondoo, na niliposikia ni kweli nikaja nikawaona kweli wamewala, na hao wanyama tuliposadiki wako watatu. Kwa hiyo tumewafuatilia kwenye pori lakini hatujawapata. Kwa hiyo nafikiri la zaidi wako porini.
Angalia, kweli hili jambo linatusikitisha sana, maana hili jambo la wanyama kutoka huku msituni na kuja kuvamia wanadamu limeendelea mara nyingi tu. Sijui kama viongozi wetu wanalijua hili, lakini sisi tunaomba jamani, viongozi walichukulie hili jambo kwa undani, kwa sababu sasa wakija kwenye boma wakute mbuzi hawapo, na maana si watakula binadamu. Na huyu mama angetoka na mume wake hayupo, si angekufa na watoto wake? Jamani viongozi, tunaomba mtuangalie sisi tulioko karibu na msitu, maana hawa wanyama wako hapa hapa msituni, na hii njia ni ya kwenda Ngaramtoni. Wanapita watoto, wanapita hawa watoto wanaenda hapa shuleni sekondari, na wanapita saa 12 wakikuta hao wanyama. Jamani, hebu watuangalie kwa jicho la pili.